Watano wamekufa huku kaya zaidi ya 400 katika kaya ya Kisaka, wilaya ya Serengeti, mkoani Mara zikihofiwa kukumbwa na njaa kutokana na mazao yao kusombwa na maji kufuatia mvua zinazoendelea kunyesha. Kutoka Mara, Jacqueline Masinde anayo taarifa zaidi.
ITV imefunga safari hadi kata ya Kisaka yenye vijiji vitano vinavyodaiwa kuathiriwa zaidi na mvua zinazoendelea kunyesha na kushuhudia mazao yakiwa yameharibiwa na baadhi ya wananchi wakiosha na kuanika mazao yaliyosalia hususan mahindi, huku akieleza hali halisi ilivyo kwa sasa baada ya mazao yao kwenda na maji.
Na maji chakula kimeshaenda chote, hatuna hata chinzi, hata uwezo hatuna. Yaani hapa tulipo hatuna mawazo tutafanyaje? Kimeharibika kabisa.
Juji naona kitu kama hajanywa hata mpaka sasa, yani namuomba Mola Mungu anisaidie kama alikuwa ananisaidia vile. Yani sasa hivi sina hili wala lile.
Kwa hiyo adha hii ni kubwa, wananchi wameathirika sana kwa mazao, kwa chakula, hakuna chakula kwa ujumla kama mlivyoona, na bonde hilo ndio linategemea na wananchi wa kijiji hiki kwa ajili ya mazao kama chakula na hata kusomesha watoto. Wanapata mazao yao hapo, wanauza chakula kwa ajili ya kusomeshea watoto wao.
Mafuriko yamekuja kwa kiasi kubwa, ni kiasi kana kwamba hajawahi kutokea kama haya miaka mingi iliyopita nyuma huko. Imeathiri sana mazao ya wananchi yalikuwa yamekaribia kuvunwa, lakini yote yamesoma na maji.
Hata hivyo, mkuu wa wilaya Serengeti Nurdin Babu amesema mbali na kuathirika kwa mazao, pia mvua hizo zimesababisha vifo vya watu watano ambao wamekufa baada ya kusombwa na maji, huku akidai serikali inafanya tathmini ili kujua ni ekari ngapi za mazao zimeathirika.
Tumetuma watu wangu wa idara ya kilimo kwenda kuhakikisha kufanya tathmini ni kiasi gani cha mazao ambayo yamechukuliwa na maji, ili sasa tuone serikali inawasaidia nini wale wananchi kwa sababu kama mazao yamechukuliwa na maji, maanake watakuwa pengine wana upungufu wa chakula. Kwa hiyo kamati ya maafa ya wilaya itakaa itaona nini cha kufanya, lakini kikubwa pia tutawasaidia mbegu ili waweze kupanda tena kwa ajili ya mvua hizi ambazo zinaendelea.